Ambaye hii leo amefanya mazoezi, lakini amefanya mazoezi binafsi chini ya uangalizi wa madaktari wa klabu ya Simba, lakini wengine wote waliosalia wako timamu, na mambo yakiendelea hivi hivi, maana yake ni kwamba tutakia Jumapili, Jumanne yetu tukiwa tumekamilika kweli kweli.
Pengine morali ikoje wakati huu wa maandalizi?
Ya morali ni kubwa, ni kubwa kweli kweli, yani ni kubwa mno. Wachezaji wanatambua ya kwamba mechi hii inakwenda kuamua mustakabali wao ndani ya mashindano ya CAF, na wao kama wachezaji hawataki kuona wanafeli kwa kuishia makundi pekee. Kwa hiyo morali ni kubwa. Imekuwa nikizungumza na mmoja mmoja hapa mazoezini, kila mmoja ana shauku kubwa Jumanne ifike ili waende wakatimize azma yao.
Juzi wakati unazungumza kwenye press ulikuwa unaeleza zaidi umuhimu wa mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo, lakini pia ulitoa taarifa kwamba Jumapili mtakutana maeneo ya Coco Beach. Ratiba ikoje?
Yaani kweli hii mechi itakwenda kuamuliwa na mashabiki. Mimi naamini na kila mwanasimba naamini ya kwamba mashabiki wakiwa wengi uwanjani siku ya Jumanne tunakwenda kupata matokeo insha Allah. Hakuna namna yoyote wanasimba tukaunganisha nguvu, tukajaa benchi Mkapa, tukapiga shangwe letu la kidedea ama hawaamini macho yao, alafu Vipers wakatoka salama. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ndiyo ambayo itakwenda kutupa matokeo siku ya mchezo. Lakini yote kwa yote ni kwamba tunaendelea kwenda kufanya hamasa, na kesho Jumapili kuanzia majira ya saa 7, saa 8 hadi saa 6 tunakutana wanasimba katika fukwe za Coco Beach, ambapo pale tunakutana kwa ajili ya kufanya hamasa, lakini kama haitoshi kucheza kigoma chetu, na kubwa kabisa ni kukumbushana kile ambacho tunatakiwa kufanya siku ya Jumanne. Tiketi za mchezo zitauzwa hapo hapo, jezi mpya zitauzwa hapo hapo. Kwa hiyo Jumapili ya kesho itakuwa ni siku maalum ya kuiteka Coco Beach na kuibadilisha bahari ya Hindi kuwa bahari nyekundu, sababu mashabiki wa Simba kesho.